Baada ya EP ya I Am Zuchu kutokea huko Usafini kuendelea kufanya vizuri kila leo kwenye mitandao ya kijamii, nikwambie tu EP ya Steps ya kwake Ibraah kutokea kwenye record label ya Kondegang tayari iko mbioni kuachiliwa na msanii huyo ambaye anaonekana ni kijana mdogo, lakini tayari amedhihirisha kwa wanajamii kuwa ana talent kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa baada ya EP hiyo kuandaliwa na tayari kuonekana kuwa inakwenda kuifunika EP ya I Am Zuchu, unaambiwa bosi wake Harmonize amemjibu Diamond Platnumz na kumwambia kuwa EP ya Steps ya kwake Ibraah ndiyo inakwenda kuvuruga ile mipango ambayo Zuchu amejiwekea kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Harmonize amedhihirisha maneno hayo huku akiendelea kumtupia maneno bosi wake huyo wa zamani na kumwambia ya kuwa yeye ndiyo anaujua mziki kuliko hata ya yeye, maana alimwachia Zuchu afanye yake, lakini hichi ambacho anakuja kukifanya msanii wake Ibraah basi kitakwenda kumuuma vibaya Zuchu na kitampelekea kuwa katika hali mbaya katika mziki wake wote. Sasa Ibraah ni nani? Ibraah ni msanii wa Harmonize na tokea alipotambulishwa akawa amerelease ngoma yake ya kwanza pamoja na kuachia video, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Nimekubali, ngoma ambayo inaonekana kupokelewa vizuri na Watanzania wengi, huku wakiendelea kuipa support kwenye mitandao ya kijamii na kuifanya ngoma hiyo kuwa kali kushinda ngoma nyingine zote za underground ambao wanaanza mziki wao. Sasa boss kutokea kwenye record label ya Kondegang, na maanisha boss kubwa Harmonize tayari ameweka mikakati kwa kijana wake huyo, huku akiwaambia Watanzania kuwa wasibabaike na EP ya I Am Zuchu, ila wapay attention kwa ajili ya EP ya Steps ya kijana wake Ibraah. Unaambiwa baada ya haya maneno Harmonize kuyasema kwenye kinywa chake na kuyapeleka huko Usafini, unaambiwa tayari matumbo joto yameanza kwa msanii wa kike kutokea huko Usafini, lakini pia na management nzima ya WCB. Namaanisha Zuchu tayari tumbo linamuuma, lakini pia mabosi wake wote wanaonekana vichwa vinainama chini, huku wakimtafsiri Harmonize na wakiwa wanakosa majibu kwa nini anaamua kuyafanya haya yote. Sasa wakati Usafini vichwa vinawauma, unawaambia wajuzi wa mambo wameibuka na kusimama kidete, huku kumpunda Harmonize na kumwambia ya kuwa anafanya mambo kwa kukurupuka, kwamba atumii akili bali anatumia miguvu mingi sana ili kuweza kubishana na Diamond Platnumz na kuweza kupambana katika mziki na Diamond Platnumz. Wajuzi wa mambo wameyasema haya huku wakiwa na kumbukumbu nzuri sana baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha msanii wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, basi Harmonize akakurupuka na kumtambulisha kijana wake ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah kutokea kwenye record label ya Kondegang. Pia Diamond Platnumz alipomtambulisha msanii wake huyo kwa niaba ya kuachia EP yake ya I Am Zuchu, unaambiwa Harmonize ameibuka tena kujibu hayo mapigo baada ya kuwa kwenye mikakati ili msanii wake huyo kuweza kuachia EP yake ya Steps. Sasa wajuzi wa mambo wamenisimamia hapa, huku wakiendelea kumkumbusha Harmonize na kumwambia yeye ni mtu ambaye anakurupuka, maana hatumii akili nyingi bali anatumia miguvu ili kuweza kubishana na Diamond Platnumz katika mziki. Sasa wajuzi wa mambo wameisema hii sio sawa, Harmonize hawezi kushindana na Diamond Platnumz maana amemvuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo hivi vyote ambavyo anavifanya anaonekana ana ushindani mzito na Diamond Platnumz, huku wajuzi wa mambo wakawa wamesimama kama wazee wa busara na kumtaka Harmonize asiwe anafanya hichi ambacho anakifanya yeye, maana mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Wakati wajuzi wa mambo wao wanayasema ya kuwa Harmonize anakurupuka na anaonekana anataka kushindana na Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Harmonize anasemaje? Unaambiwa Harmonize yeye ndiyo kwanza hana habari na tayari ameifanya hii habari imevuma kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kuwa yupo kwenye mpango mzito wa kuweza kumsimamia msanii wake ili aweze kulaunch hiyo EP ambayo imepewa jina la Steps, ambayo ina ngoma 5, na inasemekana kwamba katika hizo ngoma 5 Harmonize ameshirikishwa na kijana wake ili kuweza kuinogesha EP hiyo kuwa kali, ili kuweza kuifunika ile ya Zuchu kutokea huko Usafini. Sasa baada ya Harmonize kuonekana hana habari na maneno ambayo yanasemwa na wajuzi wa mambo, unaambiwa mashabiki kutokea kwa Konde Gang na wao wameendelea kumpa support bosi wao na kuendelea kusema ya kuwa bosi wao anachokifanya wanakiamini sana, na hichi ambacho kinafanywa na Konde Boy ni kitu ambacho kina uhakika, sio kile ambacho kinafanywa na upande wa pili Usafini. Mashabiki hao kutokea kwa Konde Gang wameendelea kusimama na kuwauliza Wasafi wana tatizo gani? Maana kila ambacho wanakifanya Harmonize wao wanakuwa wanapinga, kila ambacho kinafanywa kizuri na Harmonize wao wanakuwa wanapinga. Sasa wamesimama na kuwauliza wanataka nini? Maana kama waliweza kumtoa Harmonize asihusiane na kitu chochote kule Usafini, akaweza kusimama mwenyewe, basi mwache, maana kila ambacho anakifanya ana uhakika nacho na vyote ambavyo anavifanya anaviweza. Nyinyi presha yenu nini? Mbona kama vile gubula mume? Maana kila anachokifanya nyinyi mnakuwa mna doubt doubt. Mtuachieni bosi wetu, mtuachieni msanii wetu, maana anatukosha sana kwa kila ambacho anakifanya. Amemwachia msanii wake na sasa hivi anaonekana msanii huyo anaenda kufanya vizuri sana. Nyinyi Wasafi mnaanza chokochoko. Hivyo tunaomba mtuachie bosi wetu aendelee kuyasimamia yale yote ambayo anayaona ni mazuri kwa msanii wake Ibraah. Baada ya haya maneno kutokea kwa Konde Gang, unaambiwa mashabiki wa Wasafi na wao kama kawaida yao wamesimama kidete ili kuweza kuyajibu yote ambayo yanafanywa na mashabiki kutokea upande wa Konde Gang. Wasafi wao wanasemaje? Wao wanachokisema kuwa sisi hatuna habari na nyinyi, maana Zuchu ndio anaweza akazungumza na nyinyi, maana tokea Zuchu ametoa EP yake hiyo inaonekana kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, kiasi ambacho EP hiyo imesikilizwa na zaidi ya watu 400,000 tokea ambapo imeachiwa na tokea ambapo imeachiliwa ngoma tofauti tofauti. Sasa nyinyi mnataka kubishana na sisi kwa kitu gani na mtatuwezea wapi? Tunasikia sikia maneno tu kwamba eti msanii wenu na yeye anaachia EP yake ya Steps. Hiyo EP gani hiyo? Tuambie tu kwamba hapo mmebuma. Kwanza jina lenyewe haliuzi, na sidhani kama inaweza kuifunika hii ya msanii wetu. Haya ni maneno kutokea huko Usafini, wakiwa wanarudisha majibu kutokea upande wa Konde Gang wakisema ya kuwa wao hawawezi, na hivyo hichi ambacho anakifanya Harmonize anaonekana ni mtu wa kukurupuka na kutaka kushindana na sisi. Sisi ndio Wasafi bwana. Sasa hichi ndio ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuwa katika mkakati mzito wa kuweza kufanikisha hili la kuachiliwa kwa EP ya Steps ya kijana wake ambaye anakwenda kwa jina la Ibraah. Lakini kumekuwa kuna maneno huku baadhi wakimuona kuwa anakurupuka, maana ni muda mchache mno tokea msanii huyo ameachiwa kwenye record label ya Konde Gang, lakini wengine wakiwa wanaona sawa kabisa ambacho anakifanya Harmonize ili kuweza kuleta ile competitive, maana kama Diamond anaweza, yeye ashindwe ana nini? Kama Harmonize anaweza, basi kwa nini hashindwe kwenye hichi ambacho amekianzisha? Huko mtandaoni tayari hali si shwari, huku Makudukudu wakiwa wanawatoka wote wakimwona Harmonize amefeli kwa hichi ambacho anakwenda kukifanya. Mimi nikusihi tu EP ya Steps itakapotoka isikilize, alafu tupe comment yako kwamba Ibraah na Zuchu nani ambaye amefanikiwa. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa shwari. Tukutane wakati mwingine, alamsiki.